Mafunzo ya mpango wa Nyota Fund yanayoendelea katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kakamega yanalenga kuwawezesha vijana kuanzisha biashara bunifu na kuendeleza miradi ya kujipatia kipato kwa njia endelevu. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali amewataka wanufaika kutumia fedha watakazopokea kwa njia ya busara ili kuongeza mapato badala ya kuzitumia kiholela kwa matumizi yasiyo ya kimaendeleo.
Hata kama ni kazi ya kuosha gari, hiyo pesa unatoa hapo na ile mwingine anapata mshahara inafanana. So hapa tulipo tujifunze na tujifunze kuzalisha pesa zile tutapata, ili tuwe tunajivunia.
Kwa upande wake, Waziri wa Ushirika na Biashara Ndogo na za Kati Wycliffe Oparanya amesisitiza kuwa sekta ya kilimo, afya, makazi, uchumi wa kidijitali na biashara ndogo ndogo ndizo nguzo muhimu za kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Vilevile, amewahimiza vijana kuwekeza katika biashara wanazozielewa na kuzipa kipaumbele badala ya kuiga wengine.
The five sectors, ya kwanza ni kilimo, agriculture, kwa sababu nchi yetu inategemea mambo ya kilimo. We are an agricultural country. Ya pili ni mambo ya afya, kwa sababu wananchi kama hawana afya mzuri hawezi kuendelesha mambo yao vizuri vile inatakikana. Ya tatu ikawa mambo ya housing, ndio unaona rais anahusika na mambo ya housing kila mahali. Ya nne ikawa mambo ya digital economy, mambo ya kompyuta, mambo ya hii ya mitandao ya kutumia simu. Ndio kwa sababu serikali inajenga masoko ya kisasa na inaweka internet ufanyie biashara yako hapo. Ya tano ni biashara ndogo ndogo, MSMEs, kwa sababu wananchi wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ni wengi.
Aidha, Waziri Oparanya amekumbusha umuhimu wa kutenganisha fedha ya kibiashara na matumizi ya kawaida, akisisitiza kuwa nidhamu ya kifedha ndiyo msingi wa mafanikio. Ameongeza kuwa wanufaika wa mafunzo hayo wanapaswa pia kueneza ujuzi waliopata kwa wenzao ili kuongeza idadi ya vijana wenye uwezo wa kujitegemea kibiashara.
Na mkitoka hapa muwe walimu wa wale wengine hawakupata nafasi ya kuwa hapa. Mafunzo hii ikuwe ya muhimu na kuendelea mbele, mjue ya kwamba mshafika hatua moja mkitoka hapa.
Mtaongea kuongelesha wengine na wengine wataendelea kuongelesha wengine mpaka sasa nchi yetu kila mtu atakuwa na mind ya kufanya biashara.
Machifu na manaibu wao kwa upande mwingine wametwikwa jukumu la kushirikiana na kuhakikisha biashara zinazofadhiliwa zinafanikiwa. Waziri Oparanya ameeleza kuwa atafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kufuatilia hatua na maendeleo ya wanufaika.
Machiefs hapa na assistant chiefs wote ambao watakuwa wanaangalia nyinyi. Chief akija kwako au assistant chief, usiseme wewe umekuja hapa nini, because hii ni program ya national government. Mpaka waje waone hii pesa unatumia namna gani, unafanya biashara yako mzuri, una security ya kutosha, kwa sababu kama huna security huwezi kufanya biashara mzuri. Nitakuwa kiholela holela napiga simu na kuuliza uko wapi? Niko Lunza, nakuja hapo, niambie hapo mahali uko, nataka kuona vile unafanya biashara.
Hata hivyo, akizungumzia mchakato wa uteuzi, Waziri Oparanya amebainisha kuwa takriban watu milioni 1.4 waliomba nafasi, lakini ni 1,010 pekee walioteuliwa, huku watu 70 kutoka kila wodi wakinufaika. Aidha, uteuzi huo ulizingatia usawa wa kijinsia na vilevile kuwahusisha watu wanaoishi na ulemavu kuhakikisha kila kundi linapata nafasi ya kujinufaisha kupitia mpango huu.
Wale ambao waliapply walikuwa watu vijana 1.4 million applicants. Out of that 1.4 wamechukua only 110,000. Katika hii program tumeweka female na male wawe equal 50-50, na people living with disability pia wapate nafasi yao, kwa sababu pia ni wananchi.
Timothy Sonic, Runinga ya Shahidi, Kaunti ya Kakamega.